Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi. Alafu naona familia nzuri na mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekuja kuwasogeshea story fulani ambayo ni story fulani ambayo ni critical sana na watu wameizungumzia kwa kweli, na mimi bado nataka niweke wazi kabisa niwasogeshe hii story, na hii ni udaku na ni tetesi pia. Unaelewa? So baada ya Hilda ambaye ni alikuwa girlfriend wa the States kuachana na baada ya Ariane Dashian kuachana na Kafuri X, the States wameweza kuonekana karibu sana kila wakati na Ariane Dashian, kitu ambacho kimeleta vitu vingi sana akilini mwa watu. Watu wameanza kuzungumzia because pia Ariane alienda kwake the States akampikia, ndio hivyo mambo ni mengi akawa Ariane akakuja akaleta mtoto wa States Junior kwake nyumbani, alafu ndio hivyo Ariane Dashian mwenyewe akakuja akaleta mpenzi wake, yani huyo ex wake, ex wa Hilda the States kwa nyumba yake, wakafanya vitu vingi sana. Yani inaonekana sasa hivi wanaonekana pamoja sana. Sasa unajua kuna wale watu ambao wana mengi sana ya kuzungumza kule mtandaoni, unaelewa? Ukipitia kwenye comments pale, labda for example Ariane Dashian akiposti picha ya the States, watu wanazungumzia sana, wasema we, kuna kitu ambacho mama hutuambii, kuna kitu ambacho labda hujatuambia, ina maana sasa States ndio mpenzi wako wa karibu, unaelewa? Yani alafu the States pia akipost pale na picha hivi wanasema okay, kuna kitu ambacho States hutuambii, kwani mmeshakuwa kwenye mahusiano na the mtu mbadi, mtoto mzuri Ariane Dashian, unaelewa? Yani vitu ni vingi sana kule mtandaoni, lakini bado wao wenyewe hajaweka wazi. Ndio nakwambia hizi ni tetezi tu, lakini huenda ikawa watu hivi karibuni watakuja kuwa kwenye mahusiano, unaelewa? Yeah, hebu dondosha comment pale chini useme wewe unafikiriaje bwana, it's just ni content tu ama ndo hivyo mapenzi yashaanza kunoga, unaelewa? Okay, hebu dondosha comment pale maze. Don't forget to like, comment, subscribe. Bye bye till next time.